Sasa mheshimiwa, umesema kwamba una jambo la kuongea na ma content creator. Wewe unataka uzungumze na ma content creator. Sasa tunakukaribisha, karibu. Hilo jambo ni jambo gani? Tunakusikiliza.
Tulimwomba Daktari Samia Suluhu Hassan ili kuangazia vijana wenye ndoto hizi wanaotumia taaluma zao na vipaji vyao kuendeleza maisha yao. Leo tuna habari njema.
Ehe, hapo hapo kwenye habari njema hapo. Good news. Ehe, hiyo habari njema mheshimiwa, habari gani? Tunakusikiliza.
Wizara yetu imepatiwa fedha takriban bilioni 2 kwa ajili ya content creator, kwa ajili ya vijana wa online TV wanaofanya shughuli zao kupitia mitandao ya kijamii na kuendesha maisha yao, iwe ni TikTok, iwe ni Instagram, iwe ni Facebook, iwe ni YouTube, iwe ni any program ambayo unaifanya. Daktari Samia ameamua kukuwezesha ili upate kutimiza ndoto yako. Natolea mfano mdogo tu, Mheshimiwa Spika. Yupo kijana mmoja anaitwa Ndalo, yeye ni mchekeshaji, anatengeneza content zake kupitia simu zake, ameweza kuajiri vijana 20 na yeye kwa mwezi anaingia sio chini ya milioni 17 kwa kazi hii anayofanya ya kutengeneza maudhui. Tumeona tuwashike mkono kwa niaba ya Daktari Samia kuhakikisha kwamba vijana hawa wanapata fursa hiyo.
Sasa mheshimiwa, hili jambo mbona naona kama haliko sawa, halijabalansi kabisa. Sasa mheshimiwa, mtu kashatoboa, yaani mtu ameshajipata, anaingiza milioni 17 kwa mwezi, alafu tena bado mnataka mumpe tena mahera, au ndio mwenye nacho anaongezewa, asiyekuwa nacho hata alicho nacho ananyang'anywa? Hey. Kwa nini sasa hizi bilioni 2 msizipeleke kwa ma content creator ambao wanachipukia, yaani hawa ma content creator wachanga ambao wanajitafuta? Sasa nyie mnaenda kuwapa watu ambao wameshajipata. Hey, na hizi